Zaidi ya ushindi kwa Yesu. Hebu mgeukie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, unafahamu kuna jambo gani leo nyumbani kwa Bwana? Hebu mwambie jirani, unafahamu ya kwamba mahali hapa leo zipo shuhuda zako? Unafahamu ya kwamba mahali hapa jioni ya leo kuna kuvuka kwako? Mwambie jirani, hakika hautaondoka hapa kama ulivyoingia, kwa jina la Yesu. Liko jambo jipya linakwenda kutokea, liko jambo kubwa linakwenda kutokea, linakwenda kutokea, linakwenda kutokea. Hebu sema na mimi hapa sitaondoka kwenye ibada ya leo kama nilivyoingia. Sitaondoka kwenye ibada ya leo kama nilivyoingia. Lipo jambo jipya, lipo jambo jipya, lipo jambo jipya linaloenda kutokea. Hebu anza kujitamkia, hutaondoka kama ulivyoingia. Lipo jambo jipya. Hebu tamka, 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 tamka. Kumbuka ipo nguvu kubwa sana kwenye kinywa chako, ipo nguvu kubwa sana ya maneno kwenye kinywa chako, ipo nguvu kubwa, ipo nguvu kubwa, ipo nguvu kubwa, ipo nguvu kubwa, ipo nguvu kubwa. Mungu amewekeza nguvu kubwa sana kwenye kinywa chako, amewekeza nguvu kubwa kwenye kinywa chako, amewekeza nguvu kubwa kwenye kinywa chako. Iko neema ya ajabu ambayo Mungu amewekeza kwenye kinywa chako. Hebu tamka, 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 tamka kwa kwamba hutaondoka kama jinsi ulivyoingia. Liko jambo jipya, liko jambo la tofauti linaenda kutokea, liko jambo kuu linaenda kutokea, liko uwezo mkuu na ushindi mkuu unakwenda kutokea. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lipo jambo kuu la utukufu, lipo jambo kuu la neema linakwenda kuthibitika. In Jesus name we pray. Amen. Hebu tena makofi yaliyoshinda kwa Yesu tena zaidi. Tuna jambo kubwa sana la utukufu ambalo liko mbele yetu, na Mungu anavyoachilia hatua kama hizi au anavyoachilia vitu vizuri namna hii, anakuwa amelenga kuweza kutufanikisha kabla ya kuingia msimu mpya. Na tumepata nafasi hii na fursa hii ambayo ni ya kuweza kushughulika na kila nguvu yote ya uchawi, kila nguvu yote ya uchawi ambayo iko nyuma ya mema yako. Hatushughuliki na uchawi, lakini nguvu yoyote ya nini? Nguvu yoyote ya nini? Okay. Tunashughulika na nguvu yoyote ya uchawi ambayo iko nyuma ya mema yako. Tunawakaribisha tena wageni, karibuni. Kwa ngapi mmetusikia redioni na mmepata nafasi ya kufika? May God bless you. Karibuni sana. Hakika niwahakikishie hamtaondoka kama mlivyoingia. Yaani kabla mjaondoka hapa mtakuwa tayari mshapokea shuhuda. Haleluya. Okay, kwa hiyo tunashirika na nguvu yote ya uchawi ambayo iko nyuma au inazuia mema yako. Juu ya kwamba Mungu tunayemtumikia, kama ambaye ulipata nafasi ya kusikia somo la redio jana, ilikuwa ni utangulizi mfupi, lakini kama ulivyosikia kwamba uchawi ni lolote lile ambalo limelenga kusababisha mabaya au maumivu au maovu kwenye maisha yako. Hii ni uchawi. Lolote ambalo limelenga kusababisha mabaya kwenye maisha yako, huu ni uchawi. Uchawi leo hauhitaji ramli ili uweze kuitwa uchawi. Uchawi leo unahitaji mabaya ili uitwe uchawi. Kwa maana uchawi ni jambo lolote ambalo lina mabaya ndani yake yasiyo na faida. Nielewe, uchawi ni kitu ambacho kina mabaya ndani yake yasiyokuwa na faida. Na utakuta kwamba leo kwa mtu anayekufanyia uchawi au anayekufanyia tendo lolote ambalo ni baya, huyu utakuta kwamba ukija kumuuliza kwamba ni kwa nini unanifanyia hivi, atakwambia kwamba hivi mimi sijui ni kwa nini, ila namfanyia ili ateseke tu. Na hakuna kitu ambacho leo watu wenye neema kubwa ambao wanaoteseka nacho kama uchawi kwenye maisha yao. Na ukienda kusoma kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 47 ule mstari wa 12. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 47 mstari wa 12. Anasema kwamba simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako. Labda, labda, nirudie tena, labda Utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Kitabu cha Isaya 47 ule mstari wa 12. Isaya 47:12 anasema, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana. Okay, kwa maana kwamba huyu mtu alikuwa tayari ni mzee, lakini akaambiwa simama na wingi wa uchawi na uganga wako uliojitaabisha nao, uliokuwa ukiufanya, yaani kwa mateso. Unajua kwamba iko hivi, matendo ya gizani ili yaweze kutenda kazi kwa ukamilifu yanahitaji giza. Ndio maana uchawi ni mateso. Kuwa mchawi au kutumikia tendo lolote ambalo la kichawi ni mateso. Ndio maana utakuta kwamba leo mtu yoyote, yani hata kama ni Mkristo ni mpagani, yupo tayari kazi uliyoipata ukapata kibali kwenye ofisi, yupo tayari aende kwa bosi akuchongee maneno ambayo hujawahi kuyafanya ili tu ukose kazi. Na watu wengi tumepoteza neema, tumepoteza mipenyo, tumepoteza mafanikio kwa sababu ya uchawi huu aina ya maneno. Kwa sababu ni kitu ambacho kinakuja kikiwa ni roho, na nilikwambia kwamba jana kwamba kinapokuja kama roho kinaamua ya kwamba leo ni labda kama kwenye maneno ambayo yalikuja ni ya aina gani, aina ya maneno yaliyokuja kwako, aina ya maneno ambayo yaliyotamkwa katika ulimwengu wa roho yanaamua kwamba leo uwe na maisha ya aina gani au maisha yako yaweje baada ya kutamkiwa. Ndio maana kitabu cha Mithali ule mlango wa 6 mstari wa 2. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 6 mstari wa 2 anatuambia kwamba hivi, Mithali 6 ule mstari wa 2, ngoja ni usome kabisa, ambao anatuambia kwamba umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Mithali 6:2, naamini kwamba umeshawahi tayari kusikia hata zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, lakini usikie kwa namna tofauti. Nao unasema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Cha kwanza, ametegwa kwa maneno ya kinywa chake, lakini sio kutegwa tu, ila amekamatwa kwa maneno ya nini? Ya kinywa. Niliwahi kuambia kwamba ulimwengu wa roho hauna utani, ulimwengu wa roho haujui utani. Ulimwengu wa roho kila wakati na kila saa na kila majira unamaanisha. Kwa hiyo kila ambacho unakifanya kwenye ulimwengu wa mwili leo au wa roho au kwa utani, jua kwamba ulimwengu wa roho unamaanisha. Ndio maana Kone akashusha kama na mtoto leo na ukamtukana kwamba mbwa wewe toka hapa, moja kwa moja utashangaa baada ya muda huyu mtoto anaanza kuwa sawa na kitabu kile cha Ufunuo 22:13, kwa hiyo kwamba mbwa pale wao walifananisha na malaya. Unaanza kushangaa kwa mtoto anaanza kuwa na tabia ambazo hazifai, kwa sababu ya kwamba wewe mwenyewe ulimjengea msingi wa kumuita neno la namna ile, kuonyesha kwamba basi kumbe nini, leo kila neno ambalo linatamkwa kwenye maisha yako, ulimwengu wa roho unaandika, ulimwengu wa roho unafanya. Leo inakuwa mtu akakuita kwamba huyu mwache hiyo kazi atakosa, hiyo kazi yako hiyo anaipoteza muda sio mrefu. Kweli utashangaa baada ya muda huyu mtu anapoteza ile kazi, lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya aina ya maneno aliyoyapokea. Sasa leo ni aina gani ambayo ni maneno ambayo unayoyapokea kwenye maisha yako? Aina ya maneno yanayoinuliwa kwenye maisha yako. Huu ni uchawi wa kwanza kabla ya uchawi wa dhambi. Mimi nakumbuka kwa wakati ninaingia kuelekea kidato cha 5, nikiwa nipo kwenye mitihani ya kumaliza kidato cha 4. Kwenye familia yetu issue au kwenye boma issue ya kielimu ni changamoto na wengi wamefeli. Kwa wakati nilikuwa niko kwenye kidato cha 4, ndugu yangu mmoja akaja akaniambia kwamba nase kwani hivi utavuka kweli hapo, ila angalau soma soma hata wewe na wewe pia kati ya wale waliomaliza form 4 ila hawakuendelea. Kwa maana wengi hata form 4 hawafiki, na anayefika form 4 anaona ataondoka na 0. Akaniambia kwamba basi na wewe pia hebu endelea endelea tu basi na wewe tuone kwamba utafika wapi. Kweli aliniambia, nakumbuka kwa kwenye mtihani wa moko. Moko nikapiga 4. Haijawahi kutokea. Kumbuka nilipigwa na walimu, niliitwa staff, nilipigwa haswa kwamba Siko serious. Nikaendelea kwenye mitihani inayoendelea, nikajikuta kwamba nilikuwa na uwezo mkubwa sana darasani, nilikuwa ni kati ya best student kwenye darasa nilokuwa nikisoma, lakini nikaanza kurudi nyuma, nikaanza kufeli, nikaanza kurudi nyuma, nikaanza kufeli. Lakini baadaye kuja kujua kwamba shida ni nini, nikaja kukumbuka, okay, sawa, hizi roho zipo, lakini huyu aliyenitamkia hivi alinimilikisha zaidi. Nakumbuka yuko mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kuniokoa sana, aliwahi kuja Arusha, alikuwa anaitwa Frank Kilawa. Frank Kilawa, muda mrefu kidogo, wakati akiwa ndo anainuka huko Tanga, akaja Arusha. Kwa wakati amekuja akafundisha somo la nguvu ya maneno, nakumbuka kitu hichi hichi, akawa anashughulika na uchawi wa rangi kabisa, ushirikina. Kitu ambacho kilitokea ni nini? Baada ya mtumishi wa Mungu vile kuniombea, alikuja akaniwekea mkono. Nakumbuka ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuanguka. Mimi nilikuwa nimetokea kwenye ulokole, kwa kwamba huko anayeanguka kwa sababu gani unaanguka? Kwani Roho Mtakatifu hayupo? Na huku hivi ilikuwa ukianguka ni counseling, sio maombi. Ni nini? Counseling. Kwa kwamba kuna mahali ameachia mlango. Kuanzia pale hivi ninakumbuka kwamba aliniambia kwamba ninafuta kila maneno yaliyotamkwa juu yako. Sijui kuona naye, sijui kuongea naye. Kuanzia pale nikatoka kidato cha 4 na matokeo mazuri sana. Lakini huyu ni ndugu kabisa ambaye alikuja yeye kuniambia kwamba tuone kama utafika. Leo ni mara ngapi ambao unaanza biashara mahali watu wakaambia kwamba ile eneo huwa ni gumu sana, hebu jaribu jaribu tuone kama utaweza, hebu fanya fanya tuone kama utaweza. Kweli unashangaa unaanza biashara, biashara inaanza vizuri siku ya kwanza, ya pili na wiki ya kwanza, wiki ya pili inaanza kushuka chini. Wateja umewakwaza? Hapana. Umefanyaje? Hapana. Lakini unazidi kushuka chini kwa sababu ya kwamba kunakuwa na maneno yaliyotangulia kupiga maisha yako. Jana tulienda tukafundisha kitu kimoja, tukaangalia mfano wa Yeremia kwenye kitabu kile cha Yeremia mlango wa 18 mstari wa 18. Yeremia mlango wa 18 mstari wa 18. Wao walikaa wakasema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, kwa maana sheria haitampotea kuhani
Wala neno halitampotea nabii.
wala neno halitampotea nabii.
Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie damu yake.
Angalia, njooni na tumpige kwa nini? Kwa bunduki? Ha? Kwa ndimi, kwa kinywa. Kinywa ni moja kati ya kitu ambacho kikipata nguvu kwenye maisha ya mwanadamu kinamvuruga kuanzia kiroho, psychologically, kwenye moyo. Na ndio maana sababu kubwa ya moyo wa mwanadamu kujawa na hofu ni maneno. Sababu kubwa ya moyo wa mwanadamu kujawa na hofu ni nini? Leo na kama Esther unaendaga mlimani kila siku mwenyewe usiku utaenda mlimani. Alafu siku moja tu basi mtu mmoja akasema kwamba mimi nakumbuka mwaka 2009 pale, 2009, yes. 2009 wakati nilikuwa napanda Duluti, nilikutana na bonge ya chatu mkubwa kabisa. Yaani mtu kabisa ni anataka paka kunimeza, lakini Mungu alinisaidia nikakimbia. Sema, kulikuwa na chatu. Sasa mbona mimi hivi naenda kabisa na nalalaga huko. Moja kwa moja ukipewa picha ya chatu, ufahamu wako unajiongeza na shetani anakuongeza mengine. Kama hata kama alikufaga ila salizaa na watoto wake wapo. Utajikuta kwamba hata ukipiga magoti ukiwa unaomba, wewe umefunga macho, hujawahi kufikiria, lakini kila ukifunga macho unaona nyoka huyo. Kwa jina la Yesu. Baba nisamehe, nirehemu, nitakase Bwana Yesu, toka kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Yaani tena ukifunga macho kidogo unaona nyoka huyo. Kwa sababu gani? Ya kile ulichokisikia. Kwa hiyo kile ambacho umekisikia leo kina nafasi kubwa ya kuvuruga hatima yako, ya kuvuruga Mwendo wako, ya kuvuruga mafanikio yako, ya kuvuruga hatua zako kulingana na kile unachokisikia. Leo ni maneno ya namna gani ambayo kwenye maisha yako umeshayasikia? Mengine huenda kuwa kwamba ulikuwa na moyo mkubwa na moyo mkuu haukuyatilia maana, lakini kwenye ulimwengu wa roho yalisimama. Unashangaa biashara ambayo ulianza vizuri imevurugika. Labda kama ni kazini ulianza vizuri, ukawa na ushirikiano labda kama ni mzuri na bosi, mara baada ya muda ule ushirikiano umepotea. Shida ni nini? Unakuta kwamba kumbe kuna mtu mmoja alipita nyuma akaenda kuvuruga. Leo tunaituma damu ya Yesu kama ufutio, utaenda kufuta kila mabaya yaliyoandikwa kwenye maisha katika jina la Yesu. Utashangaa ulikuwa na marafiki wazuri, ulikuwa una watu wazuri, lakini uchawi wa maneno ulivyoingia ukakunyang'anya. Na maneno yana nguvu ya kuaminisha kisichoaminika. Hebu mwambie jirani yako hilo. Mwambie kama maneno yana nguvu ya kuaminisha kisichoaminika. Hebu mwambie tena. Kile ambacho hakipo kabisa, kile ambacho hakijawahi kutokea kabisa, maneno yana nguvu ya kusababisha kwamba hicho kitu hakijawahi kuwepo, hakijawahi kutokea, lakini kikafanywa kionekane ni kweli. Leo haijalishi kwamba nikutamkia maneno ya namna gani, sasa yatosha. Kuna jambo jipya linafanyika katika jina la Yesu. Hivi unajua kwamba leo kuna watu wewe kuvaa vizuri ni kero kwao. Sasa leo ni maneno namna gani ambayo kwenye maisha yako tayari yameshatamkwa? Leo ni vitu gani ambavyo tayari kwenye maisha yako tayari vimeshaachiliwa? Haijalishi kwamba ni namna gani yanaendelea kufanyika. Tumesema kwamba lengo la uchawi kusababisha mabaya. Ni nini? Mabaya. Na sababu ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni kuleta mema, kuleta mambo mazuri. Kumbe pale mazuri yanapopotea, mabaya yanaingia. Huyu moja kwa moja ni adui mwovu shetani. Na nimekwambia kwamba changamoto ya uchawi ni kwamba hauna faida. Ndio maana tumeona kwenye kitabu cha Isaya 47 akamwambia kwamba simama na wingi wa uchawi wako uliojitambisha nao tangia ujana wako, tuone kama utapata faida au kama utapata lolote. Kuonyesha kwamba basi kumbe uchawi unavyoachiliwa mahali huwa hauna lengo la faida, bali kusababisha maumivu tu na mateso kwenye maisha ya mwanadamu. Wewe unakuwa uliwahi kupata wafadhili wakapotea tu. Wewe unakuwa hata mtu aliyekuharibia hakujui. Hivi unajua kwamba kuna kitu kimoja ambacho nilikutana nacho ambacho kimenipitia changamoto kubwa sana, ambapo kwa hichi kitu kilinielezea, alafu baada ya hichi kitu kunielezea tukachukua muda mrefu sana, nikakaa muda mrefu kweli. Alafu mara baada ya muda nikaja nikakutana na huyo muhusika mwenyewe, muhusika naye akaniambia kitu hicho, alafu alikuwa ameshaingizwa kwenye hicho kituo. Kwa kwamba huyu mtu au hichi kituo kwenye miaka nyuma ilikuwa na wafadhili wengi sana, lakini wafadhili baadaye wakaja wakapotea. Lakini kitu ambacho kilitokea ni nini? Huyu mtu alitoa ushuhuda wa uongo. Alitoa ushuhuda wa uongo juu ya hicho kituo, kwa kwamba hichi kituo huyu mama yeye huwa anachukuaga vitu alafu anapeleka dukani kwake. Amefungua duka, ana duka kubwa sana. Hebu huko tena msipeleke tena huko, mimi ninaye ndugu yangu, msaidie ndugu yangu. Huyu mtu maisha yake alipigwa, alafu akawa kila akilala anaota kile kituo. Baadaye akaja sasa kwenye kuomba toba na rehema kwa Mungu, akaelezea sasa jinsi ilivyokuwa. Sasa angalia, hichi kituo kilikuwa hakijuani na huyu mtu, hakina bifu na huyu mtu, lakini huyu mtu kwa sababu ya maslahi yake binafsi alitaka iende kwake, alikuwa anavutia kwake. Sasa kwenye namna moja ya kuvutia kwake akajikuta kwamba anazuia mema na baraka za huyu mtu. Leo unakuwa unaomba sana, lakini kweli unaenda kweli kwa apply kazi. Ukiapply kweli kazi unapokelewa vizuri kwa furaha, unaambiwa kwamba tutakurudia. Kumbe kabla hujarudiwa ni mtu ambaye hakujui, hana bifu na wewe, hana lolote na wewe. Ni waona labda kama ni secretary anasema kwamba huyu msimpeni kazi huyu, mimi ninaye ndugu yangu ambaye ana CV nzuri zaidi yake. Huu ni uchawi dhidi yako. Sio uchawi kwa Mungu, uchawi nini? Dhidi yako. Kwa maana chochote Kinachozuia mema yako, mema yao, huo ni uchawi. Ndio maana kushughulika na kila tendo lolote la kichawi dhidi ya mema yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone kwamba kweli uchawi hauna faida, mpaka Yeremia anafanyiwa maneno ya kichawi kumpiga Yeremia. Maana yake hawa watu wao kwa wakati huu kila mmoja anajipanga kwamba atufanyije sasa hivi Yeremia, tumchapeni kwa maneno, tumharibie kila kitu chake, tumharibie fursa zake zote, tumharibie kila ambacho atakachokipata, tuharibuni. Haijalishi amekuharibia mangapi, kila tendo la kichawi linaharibika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu kimoja, kwa nini tunashughulika na kila tendo la kichawi? Uchawi ni kwazo kwa Mungu. Uchawi unamkasirisha Mungu. Na uchawi unapofanyika mahali kwenye eneo fulani, kwenye mtaa fulani, ule mtaa unakuwa ni kwazo kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 17 mstari wa 17. Wafalme wa Pili, ule mlango wa 17 mstari wa 17. Tunaenda kuomba sasa. Tutakuwa na muda mzuri pia wa unabii.
Nitasoma Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 17 inasema, wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
Ndiye kusoma. Nasemaje? Aha. Angalia sasa. Kitu ambacho kimetokea ni nini? Cha kwamba wao wamepitisha watoto wao kwanza motoni. Motoni ni popote pale penye mabaya. Nikuuliza kwamba kuzimu ni wapi? Ni wapi? Kwa jibu la haraka.
Ni chini chini
Chini. Ni kwa nani huko chini?
na shetani
Shetani. Okay. Na siku ya mwisho huku chini kwa wale ambao ni waovu watatupwa wapi?
motoni.
Sasa wao wamewapitisha watoto wapi? Maana yake kwenye hukumu, kwa hukumu watoto wao. Alafu akafanya uchawi. Lakini aina ya uchawi waliofanya, kibaya ambacho kimetokea huko mwishoni kwamba nini? Tuliambiwa hata kumkasirisha nani? Kumbe ubaya ni kwamba nini? Walimkasirisha Mungu. Leo wanakuwa kwenye mtaa ambapo hauoni mema kwa sababu ya mtu mmoja mchawi ambaye yuko hapo. Hebu sema atunguliwe. Hebu sema atunguliwe.
Atunguliwe.
Kuna wakati fulani kukaa ni Mwanza, mchawi mmoja alikamatwa, alafu alipokamatwa akasema kwamba yeye ndiye mkuu wa hilo anga, huyo mtumishi amefuata nini kwenye hilo anga. Alafu akaja akamwambia kwamba mimi biashara zote za hili eneo nimeziweka chini yangu, nyota zote nimezimiliki, wala nitafuteni pesa tu. Sasa angalia, kuna aina leo ya wachawi ambao wamekamata anga nzima, hawahusiki na wewe. Ni nini? Anga nzima. Hawa hata manabii hatuwaonagi. Na Mungu atuonyeshagi, mara nyingi anaonyesha wale ambao waliogusa wewe kama wewe. Sasa kitu ambacho kimetokea kwamba nini? Wao kwenye boma lao lote waliwapitisha watoto kwenye moto, wakafanya uchawi, wakapiga ramli hata kumkasirisha Mungu. Leo kuna hasira ya Mungu ambayo imewaka mahali na mema hayaonekani, mpenyo huonekani kwa sababu ya mchawi mmoja. Hebu sema watunguliwe. Hebu sema watunguliwe.
Atunguliwe.
Biblia imekuwa wazi kutuambia adui wa mtu ni nani? Kwa mwingine ameambia ni mtu, kwa mwingine nyumbani kwake. Kwa kwamba sababu ya maumivu kwenye maisha yako hatokei mbali. Nimesema kwamba kuna uchawi wa aina mbili, kuna wa ramli na kuna wa maneno. Tumeutaja tu wa maneno sana, ila hata wa ramli kama upo, damu ya Yesu inaenda kumaliza leo.